We started with one down.
Wakati huu Mheshimiwa Rais anafungua bamba ya ICT Hub yetu hapa Lari Technical and Vocational College. Tumpongeze kwa makofi Mheshimiwa Rais anapofungua rasmi Technical College yetu. Anapongeza gavana wetu, wajumbe wetu, women rep wetu na kuambia hongera kwa kazi nzuri. Na kwa sasa Mheshimiwa Rais atakata utepe, cutting of the ribbon at the count of 3, 2, 1. Tumpongeze kwa makofi Mheshimiwa Rais anapokata utepe huo, na sasa atakuwa na nafasi fupi ya kuelekezwa Jitume Lab iliyoko chini ya Konza City Technopolis.
Welcome to Your Excellency. Welcome to Lari TVC. This is the 203rd digital lab that we are launching since we commissioned in 2020, 203 digital labs that we are doing in the TVC. This is the 102nd that we are launching today, officially commissioning. We have so far trained 693,000 young people, and out of that, 195,000 have already been linked to online job opportunities. Today, Your Excellency, we are ready to take you through what we've been able to do at Lari TVC, and I'm here with the center manager. I would just like him to introduce for you the lab and also give you a sample of what the young people have been able to do over the months. Thank you.
Thank you.
Mr. Nyambane.
Thank you, Mr. President. Welcome to Lari TVC.
Very good.
We are happy we have the machines and we have trained 54 students so far.
When did you receive the computers and everything?
And computers, we received them on October 25th last year.
Last year.
Yeah, so far.
So they've been around now for 3 months, right?
Yeah. So a number of them are earning online so far, and they can tell you more about as we move around.
3-4 months.
So we have one of them here.
So how many have you said you have trained how many of them so far?
54 so far.
54.
Yeah.
Okay.
So she can tell you.
Hi. How are you, my dear?
Yeah, I'm Sarah Wanjiku Kamau.
How are you, Sarah?
Yeah, and I'm an online worker. Yeah, and I transcribe. So if you come closer, this is one of the, due to confidential, I won't mention the website, but I will show you a demonstration of what exactly I do to earn money.
Okay.
So I'm a transcriber. I convert text,
Give her to hold it.
I convert speech to text form. So this is a video of which I'm supposed to convert it to text form. So this is the text form. I'm supposed to say what the speaker said and his name or her name. So as you can see in this video, I don't know why it doesn't have any sound. It is a conversation, like a live stream. So you're supposed to say what every speaker says according to what the client wants. There is a clean verbatim and full. So this is a clean verbatim. This is the list of speakers. This is the exact what they said in text form.
They said.
Then as you can see here, there is a summary of what You gained from the conversation they were having, and you must have keywords. Yeah, keywords from the conversation. Who is the main host? Yeah. And after that, you can have some queries in case the client has some to simplify the work. Then after all that, you send it to the client. Then he or she makes the payment through PayPal, then M-Pesa, then yeah. And you can, I, as Sarah Wanjiku, I can say like for the past 4 months, it's an approximate of 150 to 200 USD, which is converted to 19,000 to 26,000. On a good month, you can earn 26,000, and on a very bad month, you can earn
10,000.
10,000. So it's a range. Yeah.
And that is for real.
Yeah, it's for real, actually.
There are people who say this thing I'm talking about, they are not there.
No, it requires patience. If you don't have the patience, then you can't, you will say it's not real. Yeah.
Okay.
And the ability and the knowledge
So what do you want me to do better
to expand, to improve.
to improve this whole ecosystem, and what do you think if we did, it could help either more or even you better?
Yeah. Yeah. So to offer more trainings and how is it called? To sponsor more so that the Jitume labs and the Jitume programs can have that money to have more of the gadgets, because I believe youths out here are so much interested in online jobs, because some may say it's hard, some may say it's easy, but it's a fair thing to do.
The gadgets.
Yeah, and that money can help you. So as for me, it helps me engage in my agricultural projects, maybe pay school fees and have simple money in my pocket. Yeah, yeah.
So some people say it's difficult,
Yeah, because you might get it.
but
Okay, me, venye nimepata training, mimi naelewa. So ule mwenye haelewi atasema ni ngumu. Yeah, so unaweza pata.
I'm yet to come across that a job that is easy.
No, it's easy in terms of if you have experience.
No, I'm saying even for me,
Yeah.
even the job I have, it's difficult.
Yeah. It's very difficult for you. It's very difficult.
So anybody saying a job is difficult, I mean, there is no job that's easy.
Yeah. It's not easy because kuna changamoto hapa na pale.
Yeah, so yes, it has to have hassles, nini, lakini unasonga.
Yeah. Yeah.
Persistence, consistency, kuna hiyo focus.
Yeah, consistency. Yeah. Exactly. Yeah.
Okay. Okay, Sarah.
Yeah.
We also have Dennis here who can show you what we learned.
Yes, Felixson.
Yes, Dennis.
Dennis.
Yes.
Okay.
My name is Dennis Maina, a student at Lari Technical and Vocational College.
Yes.
Since I joined this hub back last year around November, I've gotten the skill of graphics design. I've been designing posters to some of my friends and even my churches. As you can see from my screen, this is a poster of you welcoming you to our constituency, which, yes, this is you.
No, is it?
I designed,
Weka hapo kazi bila break.
yes, thank you. I designed it specifically welcoming you to our constituency. Also, I have others. This is one of my friends who does forex trading. After I posted a poster of me saying that I do this job, he requested me to create him one. This is it.
Mm-hmm.
Also, yes, he paid me.
Did he pay you?
God, pesa lazima. Also, this is a poster of my church. I felt like it's necessary to give back to my church where I've grown up, so I designed this poster.
Welcome to Full Gospel Utugi.
Yes, it's called Full Gospel Utugi, and we welcome you there.
Very good.
Also, this is a poster of me.
I myself am a brand. I call myself the Tech Guru. So this is a poster of me wishing my friends and colleagues happy Valentine's.
Okay.
Also, there is this other one. I don't know. This one. After getting the skills in this lab, I realized I got a lot of skills. I can interact with portal. So myself, I can apply for help, KRA PIN, and create some e-portfolios. So through the money that I've been earning, I've been able to support my mom and even pay some of my school fees.
Thank you very much, Dennis.
Welcome.
So this is the difference between you can deploy your skills locally, like the way you're doing for your church, for the posters and all this, or you can do what Sarah is doing, work with foreign companies and that kind of thing.
Yeah. Yes. Yes.
Lakini si kazi ni kazi.
Kazi ni kazi.
Yeah, so congratulations. So the rest of this class is at different stages. Everybody is at different stages. Yeah. Okay, very good. So Dennis, can I ask you a question?
Yes. Ask me.
As I said, we are in the process of rolling out at least one digital hub per ward.
Yes. Yes. Yeah.
Mheshimiwa Kahangara here will tell you, beyond what we are doing with the TVETs, beyond that, we are working now on making sure that we have infrastructure like this, at least 100 computers in every ward, so that more young people like yourself can have access to the gadgets, can also, with internet, with power, and with facilities for them to be trained to do exactly what you're doing here.
Yeah. Yeah. Yes. Yes. Yeah.
So in your opinion, what do you think we should be doing better, to make sure that, especially, let me ask you a direct question. Which internet are you using here? Is it good enough? Is it sometimes, what internet is it?
Yeah, it's good. Starlink.
It is Starlink, okay?
Yes.
We have a plan with William here, Kabogo, who is Minister for ICT. We agreed that we will do more footprint of fiber optic so that you have a stable supply, you have a stable internet, so that even if you have 100 people working, it doesn't slow down, right? So you think Starlink is doing a good job?
Yes.
Maybe you could expand it to fiber optic itself. Maybe that will
Yes, you can.
Kenya Power is already terminated. They are finalizing the connection.
So Kenya Power is already Yeah, because we have deployed some resources to make sure that we improve the internet connectivity so that we minimize the downtime and also we increase the speed so that more people
Yes, it's already on the ground here.
Yeah.
can use it. So you think that's the way we should be going?
Yes, that's the way.
Yeah. Okay. Okay, Dennis.
Thank you.
Okay, guys, thank you very much. Eh? I wish you well.
Thank you, Your Excellency. Thank you, Your Excellency.
Tayari mgeni wetu rasmi Daktari William Ruto amekwisha maliza safari ya Lari Technical and Vocational College. Sasa kuja kujiunga nasi wananchi ili aweze kutuzungumzia. Wananchi wa Lari, wapi makofi na shangwe za Daktari William Samoei Ruto anapojiunga nasi? Ni siku ya furaha kwetu wana Lari. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Wananchi wa Lari, wapi makofi ya Daktari William Ruto? Tumkaribishe kwa furaha rais wetu.
Niaje? Naona mmejipanga na mjapangwa. Nilisema
Wananchi wa Lari oye! Wananchi wa Lari, tuna furaha kuona Daktari William Ruto. Wapi shangwe na vigelegele za rais wetu? Wapi ngemi ya kina mama? Karibu, karibu Mheshimiwa Rais, uzungumze na watu wako. Welcome Your Excellency. Tuna furaha kuona rais wetu siku ya leo. Wapi shangwe na vigelegele za Daktari William Ruto? Karibu Mheshimiwa Rais.
Jambo, hari hamjambo, Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivyo hewani nione watu wa Githunguri na watu wa Lari. Basi watu wa Kiambu, kwanza mimi nimefika hapa leo kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Kiambu County, na mimi nataka tukubaliane na nyinyi. Hiyo loudspeaker haifanyi wewe, kuna mtu hapo ni mtu bure kabisa, si ndio? Mimi nimefika hapa leo kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Kiambu, na mimi nataka tukubaliane jameni, watu wa Kiambu, si namna hiyo? Si hata Biblia inasema iko siku ya kila kitu. Leo hatujakuja hapa siasa. Leo tumekuja hapa nini? Tumekuja hapa maendeleo. Na mimi nataka niwaombe, na niwaombe hata ndugu zangu viongozi wa Kiambu, tafadhali ndugu zangu, kuna wakati wa siasa tutakuja kufanya siasa. Leo wacha tuongee maneno ya wananchi hawa, mambo ya maendeleo ya Kiambu County. Neguo, ama mnasemaje? Siku na kisiku ya kila kitu. Leo mimi nimekuja hapa kwa sababu tulikubaliana na nyinyi mambo matatu ya muhimu. Ya kwanza, tulikubaliana tujenge mambo ya barabara Kiambu County. Si ni kweli? Na hapa tuko na barabara nyingi ambazo zinaendelea, na nimekuja hapa na PS wangu wa mambo ya barabara Bwana Mbugua, na nataka tukubaliane, wiki hii tumetoa pesa shilingi bilioni 3,600,000 ya Kiambu County. Sikizeni watu wa Kiambu, sawa sawa. Pale nyuma tulikuwa na matatizo ya uchumi, tumetengeneza mambo ya uchumi, tumerekebisha mambo ya uchumi. Ile dola ilikuwa 165, sasa imeteremka chini, iko 128, 129. Ile inflation ilikuwa 9.6, sasa imekuja 3.5. Sasa uchumi ya Kenya iko imara, na kwa sababu uchumi ya Kenya sasa iko imara, sasa tumetafuta pesa na tumepata pesa ya kuendesha barabara zetu, kwa sababu barabara ni ya muhimu. Ni muhimu kwa mambo ya kilimo, tunatumia kusafirisha mazao yetu. Ni muhimu kwa sababu ya biashara, tunatumia kuendesha biashara yetu. Ni kweli ama si kweli? Na sasa kwa sababu pesa imepatikana na Mbugua yuko hapa ambaye ni PS wangu, na tumekubaliana ya kwamba hiyo 3.6 billion pesa ya serikali tumetoa kwa Kiambu County, ile barabara zote zilikuwa zimekwama, sasa tuzikwamue na tuzijenge, tuikamilishe. Nasikizeni watu wa Kiambu, nasikizeni watu wa Kiambu. Mbali na 3.6 billion tunatoa this week, vile vile tuko na bilioni ingine 6 ambayo tunataka kutumia for the next 8 months. Hizi barabara zetu zote ambazo tulianzisha hapa ya Mau Mau Roads, zile za ZDB, zile barabara zingine tumekubaliana na viongozi wenu, kwa sababu tukimaliza hizo barabara ahadi yetu kwenu itakuwa imetimia. Tumekubaliana jameni? Simuliniambia mnataka barabara zijengwe? Simuliniambia nitafute pesa ya kujenga barabara? Kama pesa ya kujenga barabara imepatikana, iko ugomvi tena? Si tuendelee na kujenga barabara? Jambo la pili, mliniambia vile vile bado tuko na nyumba chache ambayo haijafikiwa na stima. Tumekubaliana? Sasa tuko na pesa ya stima, na mimi nimekuja hapa na PS wangu wa stima anaitwa Alex Wachira, yuko hapa. Huyu Alex Wachira, hiyo milioni 500 tumetoa ya Kiambu, sambaza kwa manyumba ya hawa watu. Kama kuna mtu ambaye hana stima, tuweke stima kwa manyumba yao. Neguo. Jambo la tatu, tulikubaliana Kiambu hii ni kaunti ya biashara na kilimo. Ni kweli ama si kweli? Na mkaniambia ya kwamba tujenge masoko. Sasa hapa Kiambu tuko na soko 18 zinajengwa Kiambu County, na tunataka kukubaliana na nyinyi, hizo soko zote ni kwa sababu soko inatusaidia kwa mambo ya kilimo. Mkulima akiwa shambani anataka mazao yake mahali ya kuuza pale sokoni, na pia wale wanafanya biashara sokoni, kina mama mboga na wale wengine pia wanataka mahali pazuri wanafanya biashara yao, mahali kuna maji, kuna usafi, kuna stima, kuna storage, kuna mambo yale cold room, ndio tuhakikisha kwamba mazao yetu ambayo inatoka shambani inafika sokoni haiharibiki. Tuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanaweka pesa kwa mfuko, na nyinyi kama wananchi wakulima pia mnapata haki yenu kupitia kwa kilimo. Watu wa Kiambu tumeelewana? Mnasema tuendelee na hiyo soko tujenge hizo zote 18 tujenge hizo masoko. Si tulikubaliana mama mboga atafanya mahali biashara mahali kuna usafi jameni? Si tuendelee na hiyo kazi? Jambo la tatu, tulikubaliana pia na nyinyi ya kwamba wakati tunapanga maendeleo ya Kenya, maendeleo ya Kenya haiwezi kukamilika kama hatujapanga kilimo sawa sawa. Tukakubaliana tuweke guaranteed minimum return kwa mambo ya maziwa. Tukasema maziwa isilipwe chini ya shilingi 50. Bado kuna kampuni zingine wanalipa sijui 48, sijui 49. Lakini tumesema ya kwamba mkulima apatiwe 50 shillings. Na nimetoa amri kwa KCC ya kwamba KCC iongoze, kwa sababu tuko na uwezo wa serikali kwa KCC. Kwa sababu mkulima asipopata bei ya sawasawa kwa maziwa yake, hiyo mambo yote ya kilimo ya ufugaji inakuwa ni kazi bure. Na sababu hiyo ndio tumesema jana, huyu waziri Mutahi Kagwe, waziri wa mambo ya kilimo, na alikuwa na mimi, tumekubaliana ya kwamba ili mkulima apate mapato zaidi, hasa mfugaji wa mambo ya maziwa, sasa tumeondoa ushuru kwa ile yellow maize na zile bidhaa zote ambazo zinatumika kutengeneza chakula ya ng'ombe. Tumekubaliana na mifugo. Ile yellow maize inatumika kwa mambo ya kuzalisha chakula ya mifugo. Tuondoe ushuru, tuweke mtaratibu ya sawasawa, ndio mkulima aweze kupata faida zaidi akiendesha mambo yake ya ufugaji. Jambo la tatu, tulikubaliana vile vile na nyinyi ya kwamba kilimo ya kahawa imetekwa nyara na watu wachache, matapeli na wakora, na ndio walikuwa wametuhangaisha na kilimo ya mambo ya kahawa, na mkaniambia ninyoroshe hiyo mahali hiyo. Wakora wote, mtu mmoja ati alikuwa na leseni, yeye ni mkulima, yeye ako na leseni ya mila, yeye ako na leseni ya broker, yeye ako na leseni ya Nairobi Coffee Exchange. Mtu mmoja ndiye ananyanyasa wale watu wengine wote. Hiyo sehemu yote mimi ilinihamisha Coffee Reforms, nikaenda nikasema ikuje kwa ofisi ya rais, kwa sababu wale walikuwa na uwezo mkubwa sana, matapeli, wakora na watu ambao wako na kiburi na watu ambao wako na uwezo mkubwa, wakasema hiyo iletwe kwa ofisi yangu ndio nipambane na wao. Leo mimi nataka niwatangazie watu wa Kiambu, ile bei ya kahawa ilikuwa shilingi 50, shilingi 60, shilingi 70. Mwaka huu kahawa iliuzwa na wakulima kilo moja shilingi 110, 120, 130, 140, hata sehemu zingine 150. Si tulisema pesa mfukoni? Pesa mfukoni itafika mfuko namna gani kama mkulima hajapata bei ya sawasawa kwa chai na kwa kahawa? Itafika kweli? Ndio tukasema tunyoroshe hiyo maneno, na mimi nimefurahi ya kwamba leo mambo ya kahawa tumenyorosha sawasawa, bei imeamuka, na mimi nataka niwaambie tumetoa pesa ya serikali milioni 500 ingine kununua miche ya kahawa, ndio tuongeze wale watu wanataka kuongeza kahawa, tuwapatie seedlings, ndio kahawa ituletee pesa na ituletee pesa ya kigeni, madola na mahali ingine sisi tunauza kahawa yetu. Tumekubaliana jameni? Maneno ya chai vile vile, mliniambia mambo ya chai vile tumeteremsha bei ya mbolea ya watu wa mahindi, ngano, miwa, pia KTDA tumewasaidia. Sasa ile mbolea walikuwa wanalipa ama wanapatia wakulima na shilingi 5,500, sasa wanapatia wakulima na shilingi 2,500. Tumeondoa karibu shilingi 3,000 kwa sababu tunataka pia wakulima wetu wa chai pia wapate faida zaidi. Na maajabu, Mungu ametujalia, tumepata mvua, mbolea mmepata, mapato yetu ya chai imeongezeka ya kitaifa kutoka 170 billion mwaka hiyo ingine, mwaka huu imefika 215 billion. Wakulima wameongeza almost 40 billion shillings, wakulima wa chai yetu. Na hiyo ndio mpango sisi tunataka, kwa sababu njia ya kuondoa umaskini Kenya hii ni kuhakikisha kwamba kilimo inalipa pesa kwa wakulima wetu. Watu wa Kiambu tumekubaliana? Mnasema tuendelee na hiyo kazi? Mliniambia vile vile niende ninyoroshe mambo ya elimu, si ndio? Tulikuwa na matatizo makubwa sana ya CBC. Mkaniambia tunyoroshe CBC, na sababu hiyo tumetengeneza mtaratara mzuri ya CBC. Tumeajiri walimu 76,000 wapya in the last 2 years kusupport watoto wetu. College kama hii ilikuwa na matatizo makubwa sana, technical training colleges yetu walikuwa wanapata pesa kiasi kidogo. Sasa tumeongeza pesa yao, na hata hii college yenu ya Lari tumewapatia pesa ya kujenga hostel ya vijana 580 hapa, na hiyo hostel itaanza hivi karibuni. Tuhakikishe watu wa Lari tunaelewana jameni? Lakini bado iko shida kidogo hapa Lari. Wale watoto wako kwa hii college ni wachache. Hapa tunahitaji watoto 2,000 kwenda mbele. Saa hii iko wanafunzi peke yake 500. Na tuko na equipment nyingi hapa. Saa hii mimi najenga hostel ya watoto 500 kwa sababu kuna watoto 500. Kama mungekuwa na watoto wengi ningewajengea hostel kubwa. Nyinyi mtalete watoto tuongeze kwa hii college. Mtaongeza watoto hapa. Wakuja hapa wasome. Wale wanasema taongeza watoto wa hapa Lari tione kwa mkono. So watu wa Kiambu, tafadhali mimi nawauliza kwa unyenyekevu, nyinyi ndio mmetupatia hizi kazi. Si mmetupatia MCA kazi, mkapatia mbunge, mkapatia governor, mkanipatia kazi. Si kila mtu afanye kazi jameni? Si kuna siku mtatufanyisha mtihani ama namna gani? Si 2027 mtatufanyisha mtihani? Si ule atapita mtihani ataendelea, na ule ataanguka mtihani si aende alime? Iko shida gani? Si nyinyi ndio mtanyorosha maneno? So sikizeni, hakuna haja ya kugombana, hakuna haja ya kusumbua wananchi na fujo, hakuna haja ya kusumbua wananchi na vita na fitina. Wacha kila mtu afanye kazi ile alipewa. Mlinipatia elimu, mimi ninyoroshe. Mlinipatia kilimo, nitengeneze. Mlinipatia kuunganisha stima, nifanye. Mlinipatia ya barabara, nifanye. Si ndio? 2027 si mtanifanyisha mtihani? Nikipita si nitaendelea? Nikianguka si ninaenda kulima? Iko shida gani? Ama mnasemaje Kiambu? Tuko pamoja? Hakuna problem. Kwa hivyo hakuna haja ya kusumbua wananchi na fujo. Wachani fitina. Na mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Kiambu.
Tunataka tushirikiane. Kenya hii ni yetu sisi zote. Mungu mwenyewe ndiye amepanga tuwe na jamii zote zilizoko Kenya. Na mimi kama kiongozi wa taifa hii, kwa kura zenu na kwa mapenzi ya Mungu, nimesema nitaunganisha watu wote wa Kenya kutoka jamii zote, kutoka dini zote, kutoka kaunti zote na sehemu zote za Kenya, kwa sababu umoja ni nguvu. Tukitengana tunakuwa wadhaifu jameni. Watu wa Kiambu, mimi nawauliza, mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema niunganishe hii Kenya, watu wote, jamii zote, kutoka pande zote na kaunti zote, kwa sababu umoja ni nguvu, ndio tutembee pamoja. Hebu nione wala anasema tuungane, tuungane, tuungane. Bas, hiyo ndio maneno mimi niko naye. Sawa sawa jameni. Na mimi nataka niwaulize hawa ndugu zangu. Mimi nataka niulize hawa ndugu zangu. Sawa sawa. Mimi nawauliza viongozi wa Kiambu County, tafadhali wacheni vita, wacheni kupigana, wacheni kusumbuana. Kila mtu afanye kazi. Hawa wananchi si wajinga, wanajua nani amefanya kazi, nani hajafanya, na watajua vile watafanya. Ama mnasemaje watu wa Kiambu? Iko haja ya kupigiana makelele? Iko haja ya kuleta vita kwa mikutano? Iko haja ya kuleta makelele kwa viongozi? Si nyinyi wote mlituchagua? Si kila mtu mmempatia kazi? Si afanye? Si mtihani mtatufanyisha? Mwenye anazembea anakwenda nyumbani, na ule mwenye ama namna gani Kiambu? Tuko pamoja? Tuunganishe wananchi, tuweke kazi pamoja, tushirikiane, tujenge makanisa, tujenge barabara, tujenge, weke stima, tusomeshe watoto. Hiyo ndio kazi ya muhimu Kenya hii jameni. Watu wa Kiambu, tafadhali mimi nawauliza. Neguo, neguo kana tiguo? Tumeelewana? Kwa hivyo tutembee pamoja. Mnasema tuungane, tuache fujo, tuache fitina, tuache kusumbuana. Bas, yule mtu ako na masikio amesikia. Ama namna gani jameni Kiambu? Hapo kabisa. Bas, wacha nimuite rafiki yangu Deputy President of the Republic of Kenya, Professor
Wa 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 wa. Lari oi. Lari oi. Kiambu oi. Andũ aitũ mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Nĩ mũkenete? Mũrĩ o kuo? Kwana ata? Ta nĩ mũkenete nĩ ũndũ wa gũcera gwa mũnene wa bũrũri gũkũ gwitũ? Njoniai na guoko marĩa maranyita ũgeni Rais William Ruto gũkũ. Mheshimiwa Rais, kwa sababu umeshaongea kwa niaba ya sisi zote wale ambao tunafanya kazi kwa serikali, niruhusu kwa heshima kubwa nikushukuru kwa sababu ya kutembelea hapa kwetu Kiambu, na hii wiki yote umekuwa katika hii eneo letu la Mlima Kenya. Rais, umejionea watu wa Mlima Kenya ni watu wa bidii na ni watu ambao hawataki kuchanganya maneno ya siasa na maneno ya maendeleo yetu. Nema kana tema. Nema kana tema. Mheshimiwa Rais, nataka nikuambie ya kwamba sisi tungetaka kukushukuru kwa sababu vile umekuja hapa haujakuja na nimekusikiliza, sijasikia hata neno moja ya siasa. Umesema mambo ya majani chai, umesema mambo ya barabara, umesema mambo ya stima, umesema mambo ya masoko, umesema mambo ya TVET na mambo ya ICT hubs. Hakuna hata neno moja rais ametaja chama ya kisiasa ama kuomba sijui kura, na amesema yeye mwenyewe ako tayari kutufanyia kazi. Ikifika 2027 tusahihishe mtihani, kama atakuwa amepita aendelee. Kwa hivyo rais, nakushukuru because your commitment to serve the Republic of Kenya and to serve the people of Mount Kenya is consistent with our culture. Na hii siasa, Mheshimiwa Rais, Mwanzilishi wa taifa la Kenya, Mzee Jomo Kenyatta, alitoka hii kaunti na ndiye alitufanya tuwe watu wa kufanya kazi na watu wa bidii, na akatusema kila mtu amke aende kwa shamba. Vile vile akakuja Mheshimiwa Mwai Kibaki ambaye pia alitoka maeneo haya. Mheshimiwa Kibaki akatufundisha ya kwamba fanyia wananchi kazi, mambo ya siasa ngojea kampeni. Kweli ama si kweli? Akaachia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ambaye pia alitoka kaunti hii. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akatufanyia kazi nzuri kwa miaka 10 na tunampongeza. Leo hii Rais William Ruto amekuja hapa ili kuhakikisha kwamba mambo ambayo yalianzishwa na watangulizi wake marais inakamilika. Sana sana miradi ambayo ilikuwa imeanzishwa na rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta. Hiyo Mau Mau Road ilikuwa imekwama kiasi kama miaka 2, na rais amesema ilikwama kwa sababu alikuwa anashughulikia uchumi, kwa sababu bei ya chakula, bei ya unga ilikuwa juu kidogo, ilitakana iteremke, na alikuwa anaboresha bei yetu ya kahawa na majani chai na maziwa. Na kwa sababu sasa amedhibiti uchumi, sasa ni wakati wa wera, na ameahidi ya kwamba zile project zote za barabara zilizoanzishwa wakati Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa rais na makamu wake akiwa William Ruto, Rais William Ruto atakamilisha. Kwa hivyo mimi sitaki kuongea zaidi, nataka niwashukuru. Na rais, ukirudi Nairobi, sisi tutarudi hapa tupangane, na mimi najua mbele iko sawa. Nema kanatiba, mtashikilikia rais, mtashikilia rais, nekomonyiterera Rais William Ruto atuwekere maendeleo mafara na iria na mashani na kahawa. Wacha nione wale wanasema wanaunga mkono Rais William Ruto. Asante.
Haya, wacha nimpatie Kahangara mbunge wetu hapa atusalimie dakika moja, alafu nimpatie Wamatangi, basi tumalize na Mama County.
Watu wa Lari oye! Kiambu oye! Nimukenete ni kuona rais. Nisikie nduru ya rais kumkaribisha. Your Excellency, karibu Lari constituency. Na kama ulivyoona hii shule tulikuja na wewe miaka 10 imepita mwaka wa 2015. Na kile kazi umeanzisha imeendelea, hata kama wanafunzi ni wachache. Your Excellency, I want to assure you that the May intake tutaongeza watoto watajaa kwa hii shule. Si namna hiyo watu wa Lari? Sasa kwa hii shule, Your Excellency, ile shida kidogo ambayo tuko nayo. We are offering 22 courses, we have only 5 classrooms. Hatuna workshops, hata boards za electrical zilitolewa, zilifichwa ukikuja, zinakaanga huku nje. So Your Excellency, tunaomba hapa, tunataka kutengeneza block ya workshops and classes. Ukitusaidia hapo tutaweza kufaulu. Wanafunzi wa hii shule pia wameniambia saa ingine wanaenda mchezo na nini, hata kama ni 500, wamesema wewe unakuja umebeba kibeti, wanataka basi. Mnataka basi watoto? Hawa watoto wanataka basi ndio waweze kutembea vizuri. Your Excellency, katika area hii, hii barabara hapa tumepita na wewe matope hii iko katika Mau Mau Road Lot 1A. Lakini access ya shule inakuwa shida. Tunaomba iweze kuwa expedited, itengenezwe haraka ndio watoto wengine wako nyumbani wanaweza kufika upande huu. Your Excellency, katika area hii tuko na barabara ile ya Uplands Githunguri. Na hiyo barabara, Your Excellency, tulikuwa tunaianzisha na wewe 2017, tulikuwa tuanzishe pale Nyambari tukajenga kamawe hapo, bado kako hapo kanangoja. Sasa barabara upande huu we have about I think 15 or 18 kilometers, na nasikia contract ya mwenye alikuwa anafanya kazi imekuwa terminated, tutapatia contractor aweze kuendelea. Hiyo barabara ikijengwa, Your Excellency, kuna barabara tulipita na wewe 2016 ukasema inakaa kama ile ya kwenda huko. Sasa hiyo barabara ilijengwa kidogo na ile ya mikono ikaharibika. Imeshikwa section moja na Mau Mau Road upande wa juu kutoka Kimende kwenda Kagwe Factory. From Kagwe Factory kwenda pale Githunguri 12 kilometers.
Hiyo barabara imerudi ile ile ya kwenda huko mbinguni. Your Excellency, uko na pesa ya kutosha, hata hiyo barabara utupatie. Wale watu wako karibu hapa, Your Excellency, hapa kunaitwa Kagaa, kuna barabara nyingine hapo ya kutoka hapo kwenda Kahunera, ukiwapatia pia sisi tutaweza kufaidika. Your Excellency, kuna mengine tutazungumza tukienda upande ule, lakini wacha niseme ya hapa Lari. Umeongea mambo ya subsidized fertilizer. Wakati tulianzisha tulikuwa na store pale Kimende, tumepewa na watu ya Pyrethrum. Lakini wakati fertilizer imetoka kwetu imeingia kwa upande wa county, for the last 8 months watu wa Lari hakuna fertilizer, wanaenda Naivasha, wengine wanaenda Thika. Iko shida ilikuwa between National Cereals and Produce. Governor ako hapa atajibu vile walifanya, lakini hatuna store ya fertilizer. Nyumba iko haitumiki, tuko na nyumba za kutosha pale kwa DC, watu waweze kupata fertilizer. Wale wako kwa majani chai wako sawa, tunasonga Your Excellency, na ukitupatia pia hiyo, wananchi hapo wataweza kufaidika. We want to thank you because we are getting a student village on that side. Najenga hostels, najenga mambo ya kiwanja na mambo mengine. Ya mwisho Your Excellency hapa, kwa sababu nitasema mengine baadaye. Watu wa area hii ya Kagaa hapa Matibei kwenda Kamburu hawana maji. Ukiangalia nyuma yako utaona tangi iko pale. Your Excellency, kutoka hapo kuna mifereji imetembea imeingia katika maboma. Our prayer, Your Excellency, tuko na maji, msitu iko hapa, tunataka tupewe intake, maji iletwe pale kwa tank, tuingize kwa mifereji yetu ya zamani, watu wapate maji ya irrigation. Mnataka namna hiyo? Kwa sababu hawa watu wako na shida ya kulima na ya ng'ombe. Your Excellency, nashukuru kufika Lari, tutaenda kuzungumza mengine Gatamayo. Tukaribisha rais tena. Asante sana Your Excellency, na Mungu akubariki ukitujibu hayo.
Kahangara amesema kuhusu barabara ile ya kutoka Githunguri kwenda Uplands, namna hiyo. Hiyo barabara mnajua tulianzisha kule Ruiru. Sasa imejengwa kutoka Ruiru mpaka hapo Githunguri. Kufika hapo Githunguri, ule contractor akatusumbua, sasa tumemfukuza, tumeadvertise, wewe unajua, tuliadvertise juzi. Sasa tutapata contractor mpya na mimi nitarudi hapa wakati hiyo barabara imekamilika. So msikuwe na wasiwasi, barabara ya kutoka Githunguri mpaka Uplands muniulize mimi, msiulize huyu, muniulize mimi. Si namna hiyo? Hiyo barabara lazima nifanye. Na kuna barabara zingine ametaja hapa kidogo kidogo, ataniletea kwa ofisi ndio nipangie vizuri, ndio tupange vile hizo barabara zimejengwa. Lakini kwanza ile inakuja mpaka kwa hii shule lazima tutengeneze pia, si ndivyo? Na Bwana Kahangara, niko na waziri wangu wa elimu hapa, Bwana Julius Ogamba. Vile umesema unataka workshop hapo, wewe na mimi tutafanya hiyo kazi. Nitakupatia next week shilingi milioni 10 uanzie hapo kujenga hizo ma hostels. Wewe utafute pesa kidogo kwa CDF, alafu nitamwambia waziri akuongezee pesa kule mbele. Sawa sawa. Lakini pia na nyinyi mtatupatia wanafunzi, si namna hiyo? Kwa sababu tunataka kila mtoto asibaki nyumbani, wakuwe hapa wasomeshwe, ndio tuendelee na kazi hiyo pamoja tukienda mbele. Maneno ya bus, mmesema mnataka bus, ndio? Sasa hiyo bus, mimi niko na mtu yangu ya mkono hapa, anaitwa Professor Kithure Kindiki. Wewe kwenda tafuta bus, lete kwa hii shule, si ndio? Si mtu anasaidia mtu yake, si yeye ndio naibu yangu? Kazi yake si ni kusaidia mimi. Sasa wewe bwana, nisaidie basi. Wewe watoto hawa, amekubali atalete basi ya hii watoto wa shule. Basi asanteni sana. Na maji vile vile nimesikia wewe mheshimiwa utaniletea mambo ya maji. Wacha nimuite mama county. Waba mama county aseme dakika moja. Mama wa Muratha sema jambo.
Andũ a Lari mũrĩega? Geithĩkai andũ a Lari, geithĩkai mwena ũyũ. Mũrĩ akenu andũ a Lari? Mũrĩ akenu nĩ gũcererwo? Nĩ twarĩkanĩire tũtikwenda siasa, tũkwenda kũrutĩrwo wĩra. Your Excellency, we first want to thank you very much kwa sababu ya watu wa Lari, na vile tulikuambia jambo la kwanza ni ya kwamba shida yetu hapa ilikuwa ni barabara. Tukushukuru kwa sababu wakati wa campaign barabara ambazo tulipitia hapa za mchanga saa hizi ziko na lami, na tumekushukuru sana kwa sababu ya hiyo kazi umefanya. Tunakushukuru kwa sababu ya institution kama hii ambayo inaendelea na umeweza kutusaidia ikawa imefika mahali imefika. Lakini Your Excellency, watu wa Lari wanasema hivi tu, walikuchagua na kura zote. Shida ya Lari ni shida hiyo moja tu, Barabara hizi zikifunguka, Lari itakuwa connected na Kenya yote, na ndivyo utaweza kuona vile hawa watu wanafanya kazi, na tutakushukuru. Mambo mawili tu ningependa kukuomba Mheshimiwa Rais ni ya kwamba watu hawa Lari wako na jambo moja, na najua liko kwa programu yako na liko kwa progress yako. Wameuliza ya kwamba watu wale wa shamba ya Nyakenywa na iko kwa progress yako. Mheshimiwa Rais, uangalie masuala yao ili mambo hayo yao ya shamba yao yaweze kukamilika. Na ya mwisho, kwa sababu pia mimi ni mama county wa hapa na una connect county yote kutoka nyumba nyuma mpaka hapa, tunakuomba Mheshimiwa Rais uweze pia kututatulia matatizo ya Mama Ngina University, ndio hata watoto wana connect huko wanakuja huku na watoto wa huku wanaenda University Gatundu. Na hayo mambo yatakapokamilika 27, Your Excellency, hakuna mengine utasema, utasimama hapo na mambo yakamilike. Asanteni sana watu wa Lari, Mungu awabariki.
Maneno ya Nyakenywa tunajua mambo yao. Shamba yenu tutahakikisha haki yenu mmepata, si ndio? Kama kuna watu wamechukua shamba ya mtu yeyote, either serikali itawalipa ama tutahakikisha kwamba haki yenu mmepata. Tunaelewana? Wacha nimuite gavana wetu Bwana Wamatangi atusalimie.
Wanalari hamjambo? Hamjambo wanalari? Wanalari hamjambo? Haya, haya, asante. Haya, haya, tusalimiane hivi, tusalimiane hivi kwa salamu zake Mwenyezi Mungu mahali kila mtu hapo. Haya, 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 asanteni, asanteni. Haya, haya, thank you. Asanteni, asanteni jameni. Asanteni, asanteni. Haya, haya. Rais wetu, hawa watu sisi tunanyesha wangu wanao pamoja, tunapiga matope pamoja, tunapigwa na vumbi pamoja. Sasa tulikuwa tunasubiri ufike ndio tukufikishie hii maneno, na tumefurahi vile umefika, tumefurahi vile umefika, Your Excellency. Ya kwanza tukukaribishe Your Excellency ndani ya hii kaunti ya Kiambu. Wewe kila wakati ukitaka kuja, ingia. Ukiingia sasa, sisi tunajua Mswahili alisema mgeni njoo mwenyeji upone. Sasa sisi tunasema sasa kutoka leo tumeanza kupona. Na Your Excellency, unajua watu walikuwa wanaenesha kasheshe hapa mambo mingi, wacha nikueleze ukweli. Unajua sisi hapa hatuna maneno mingi, hatuna siasa mbaya. Sisi ile kitu tunataka ni maendeleo peke yake, ama namna gani jameni? Wacha nione kwa mkono wale wanasema tunataka maendeleo peke yake. Your Excellency, hofu yetu ilikuwa kidogo tu, hofu yetu ilikuwa kidogo. Unajua kuna wazee wawili walienda kuwinda. Wakati walienda kuwinda, wakati wamelala chini hivi wanatafuta swara, wakiwa wamelala wakaona swara ndio hii, na mmoja ameshika mkuki na mwenzake anagojea kurukia swara. Sasa wakati swara ilionekana, kumbe wakiangalia wakaona hapo mbele tena kuna chui amela, naye anatafuta nini? Anatafuta ile swara. Sasa mzee mmoja alikuwa mjeuri kulisha ule mwingine, akamwambia huyu mwenzake, sasa wewe fanya hivi, wewe rukia ukalie hii chui kwa mgongo na ushike masikio. Tuko pamoja? Sasa ile mzee akarukia chui na kushika masikio. Sasa akashikilia, sasa naye huyu mwingine mwenye mikuki akachoma swara. Kuchoma swara, sasa kumbe wakati ule wewe unaweza achilia chui, sitakukula. Jamaa amekazana pale na chui yake ule, naye akatoa panga, anachinja swara, anachinja swara. Sasa Your Excellency, baadaye sasa ile jamaa mjeuri akaweka tena nyama moja kwa mgongo, akasema mimi nimekumbuka bibi yangu kule ameumia sana, akaenda na nyama nyumbani. Sasa Your Excellency, tena kukakaa, jamaa ndio huyo amerudi, jamaa bado amekalia chui. Sasa tena akakuja tena akatoa mguu ya mbele, akasema ile ndugu yangu, akaenda akapeleka. Sasa Your Excellency, sisi hatujai kuwa na maneno yote hapa mbaya, na mtu asikudanganye, hata usidanganywe na mtu hapa. Hakuna siasa yoyote ya kuharibu kazi yako.
Ile kitu tu sisi tulikuwa tunahofia kidogo, bado sisi tulikuwa tumekalia chui na tumeshika masiki. Tunasema sasa vile umekuja, tunajua sasa nyama inakuja, ama namna gani jameni? Sasa tunasema sasa unatukatia yetu. Tuache tuone wale wanasema nyama ikuje Kiambu saa hii bwana. Sisi hatuna maneno mengine ya Excellency. Ya mwisho, ya mwisho Your Excellency, ya mwisho Your Excellency, vile umeambiwa hapa, kama kuna governor ndani ya kaunti ya Kenya ametekeleza agenda ya bottom up ni Kimani Wamatangi. Na nataka hawa watu wainue mkono wa kuoneshe sisi tumetekeleza hiyo agenda. Kwa hii county, Your Excellency, in all the 47 counties, sisi tulishika hawa watu, ndio unaona tuko pamoja nao namna hii. Hapa distribution ya fertilizer is first class. Watu wanapata fertilizer wainue mkono. Inua mkono kama unapata first class. Your Excellency, badala ya kwenda kupeleka kule hapo mahali Mheshimiwa Kahangara amesema tuko na container mbili tunatengeneza. Walakini tunachukuanga fertilizer na kupelekea watu mpaka mahali walipo. Sasa ndio unaona hapa sasa, badala ya mtu kuongeza gharama ati ameenda kuchukua shopping center, tuko na watu wengi wakulima hapa, tunagawa kila mtu kama ni yake kilo 10 10, tunapeleka mpaka mahali mtu hapo. Your Excellency, kama kuna governor ndani ya hii county, ndani ya nchi ya Kenya ambayo ametekeleza hii agenda ni sisi. Hapa hawa vijana kila siku hapa wanabebanga, kila kijana anabeba kanguruwe yake, waende wakakue wakulima. Your Excellency, wamama hawa unaona hawa wamama, kila mama hapa wakikutana na Wamatangi tukiwaita kikao, kama hajabeba fertilizer, kama hajabeba mahindi, anabeba toshui. Ile inaitwa toshui. Your Excellency, unajua wewe ulikuwanga mkulima. Ulikuwanga mkulima, Your Excellency, wa kuku. Sasa sisi tunaambia hawa, kama wewe ulianzia na kuku kawa rais, hata hawa wachukue kuku na wakuwe wadosi. Tuko sawa sawa ama hatuko sawa sawa? Ya mwisho kabisa, ya mwisho kabisa, Your Excellency. Hapa Your Excellency, ya mwisho kabisa. Hapa tunajua vile watu wa Lari wamesema ni ukweli, shida kubwa hapa ni shida ya barabara. Hapa tuko na kabarabara moja ya kutoka hapa Matimbei kwenda Githirioni, hiyo tusuluhishie. Ya mwisho tena tuangalilie hizi barabara za Mau Mau. Your Excellency, tuongezee imalizike haraka haraka, ndio tutaanza kufungua hii lari yetu. Ama namna gani jameni? Tuhemo ado itu. Tuko pamoja na tunasema ya kwamba hii Kiambu, vile nilivyowaambia miaka miwili nilitangaza hapa kwa hii Kiambu ya kwamba hatutaki siasa ya upuzi. Ama nilisema namna gani? Tulisema hatutaki siasa ya kutuharibia mwaka hii na kazi. Tulisema siasa ni 2027. Ndivyo tulisema. Na tukawaambia ule mtu ako na siasa, kama anataka kupiga siasa ya kuharibu kwake, aende haribu nyumbani kwake. Niguo twaigire. Tareke tuone naguo kwendera twi hamwe andũ aitũ. Sasa Your Excellency, sisi tunasema wakati wowote ingia kwa hii kaunti yetu. Bora Your Excellency, ukikuja na kasufuria ya wanakiambu uhakikisha haijafunguliwa huko mbele, kuja fungulia hapa. Kwa vile safari yako ni mrefu, unaenda ile kaunti, unaenda ile kaunti yetu tuletee, na sisi tunakukaribisha. Nĩguo andũ aitũ, 2027 hautakuwa mkulima. Hii mambo ikiendelea sawa sawa, we unarudi huko mahali umekuwa, uendelee na kazi yako. Hapa tumesema Kimani Wamatangi, kazi ya Kimani Wamatangi tunamaliza 27 na tunasema tena 10 bila, 10 bila. Wacha tuone watu wa 10 bila break kwa mkono. Haya, asanteni, asanteni, asante, asante. Your Excellency, niko na viongozi wa hapa, niko na speaker. Speaker kuja hapa haraka haraka. Speaker simama hapa, hatutaongea. Haya, huyu ndio speaker wetu, kanyanga hapa juu onekane vizuri bwana. Huyu ndio speaker wetu wa County Assembly ya Kiambu, anaitwa Wakili Thiong'o. Tumpigie makofi. Tuko na Mheshimiwa Nyoto, tumalize na Kinyanjui kwanza. Nyoto, Nyoto, Nyoto. Haya, huyu naye ni ile kijana yetu wa hapa. Haya, Mheshimiwa Nyoto. Mheshimiwa Nyoto ndiye MCA wetu wa Kijabe na ni kijana shupavu ambaye amechaguliwa mara mbili. Tukasane. Haya, alafu tena tuko na mwenye hii mahali tumesimama. Huyu ni yule alikuomba barabara kule, ile aliita discount, Your Excellency, ukikumbuka. Sasa wacha tumpandishe hapa kidogo. Haya, mshike kidogo. Haya, tena juu tena kidogo. Haya, sasa. Haya.
Wacha nitampa mic aseme neno moja. Huyu Kinyanjui tunashukuru Mungu kwa vile watu wa hapa Lari Kirenga Ward walisema ya kwamba watheti kwiremwo niguo maigire. Walisema ya kwamba hata kama huyu jamaa hawezi kutimua mbio kama wengine, mbio yake ya kazi na akili inatosha na anafanya kazi. Niguo andũ aitũ. Kwa hivyo sasa wacha Kinyanjui asema moja rais, alafu ndio sasa sisi tukurudishie mic, Your Excellency.
Mheshimiwa Rais na viongozi wote wa kitaifa na viongozi wote wa kaunti na wananchi wa Lari, hamjambo? Hamjambo tena. Mungu ni mwema na kila wakati. Sisi tuko na furaha sana Mheshimiwa Rais kwa sababu hii wodi yangu Lari Kirenga umekuja mara mbili. Mimi nashukuru sana, na kwa vile umesema wale wataanguka mtihani wa 2027 wataenda kulima, mimi nataka unisaidie nisiende kulima, kwa sababu Rais, sina hiyo nguvu ya kwenda kulima. Sasa ile barabara yangu ya discount ya 5 kilometers na ile ingine mahali umetupea ile koti kutoka pale Rukuma kwenda Kirenga Stadium ni kama kilomita 2 hivi. Hiyo ni discount ya leo na ile ingine ya tatu. Unisaidie hiyo, unitengenezee, na ukinitengenezea hawa wananchi watasema ulemavu sio kutojiweza. Asante sana na karibu sana Lari Kirenga.
Asante, asante Your Excellency. Tunaomba utukumbuke, tunaomba utukumbuke hapa tuko na jamii kubwa, Your Excellency, kidogo kidogo. Tuko na jamii hapa kubwa sana, Your Excellency, ambaye tuko na shida ya shamba ambaye inaitwa Utheri wa Arari. Your Excellency, tukumbuke hiyo maneno. Imekuwa miaka mingi ukitusaidia hapa, tuko mpaka na wachungaji hapa wamekufa, wameuawa kwenye hiyo shughuli. Tutashukuru baba zetu, nyanya zetu wapate ile haki yao ya ardhi yao. Tunasema asante, Your Excellency. Karibu sana.
Asante sana Bwana Wamatangi. Si tumekubaliana hakuna mambo ya siasa, tufanye kazi. Mumesema ni 10, mumesema ni 10, ndio watu wa Kiambu wamesema. Hebu nione wala anasema hiyo. Hey. Basi na sisi wote tufanye kazi, si namna hiyo, na tuendelee kunyorosha hiyo kazi. Huyu Kinyanjui jameni, kweli nilisema wale wameshindwa na kazi waende walime, lakini huyu Kinyanjui mimi nitafanya kitu usiende kulima. Sasa hiyo barabara hiyo barabara wapi ile mtu yangu ya mkono? Andika hiyo barabara mbili huyu Kinyanjui amesema hiyo lazima nitengeneze na nitengeneze mwaka huu, si ndio? Ndio mambo yake ikae sawa sawa, si ndio? Si nikitengeneza hiyo barabara Kinyanjui yako sawa? Basi nitafanya hivyo. Sasa niko na viongozi wengi, lakini bado tuko na kazi mingi kule. Wacha nitangaze majina yao. Hapa niko na Mheshimiwa Mpuru Aburi, mpigieni makofi. Niko na Mheshimiwa nani? Kabogo. Niko na Waziri Kabogo hapa, atasema saa hizi, ngojea. Niko na Waziri Kabogo, tuko na mawaziri wengi hapa. Niko na waziri wa elimu, mpigeni makofi. Niko na waziri wa tourism, mpigeni makofi, Mama Miano. Niko na PS wangu bwana Mama Muthoni, mpigeni makofi. Niko na PS wangu bwana Mariro, mpigeni makofi wa defense. Niko na huyu mungwana kutoka hapa Githunguri, bwana Gadesha, mpigeni makofi. Juzi nilimpandisha bei kidogo, sasa yeye ni Deputy Head of Public Service, mpigeni makofi. Niko pale na bwana Mwangi ambaye ni PS wangu wa mambo ya michezo, na niko hapa na Veronica Maina, lakini kwa niaba ya hawa wafanyikazi wote wa serikali, wacha nimpatie Mheshimiwa Kabogo aseme jambo.
Marĩ oho ngeithio ũguo nyone wĩ mwega. Rekei ndĩmwĩre andũ a Gĩthũngũri, andũ a Kiambu na Lari na kũrĩa kũngĩ, one hĩndĩ mwamenya nĩ kũnyita mũthuri ũyũ kagoti. Mĩaka ĩrĩ tũikũrũkie gũikũrũkia ona ndagoka gũcaria kura.
Ĩnĩ mũraigua bilioni iria areketie Central Kenya wiki ĩno, inyuĩ nĩ mũrendaga gũtigwo na thutha. Mazee, mimi nimewanoki mbaya, mwanoki mbaya sana. Sasa koguo mũndũ ũyũ athondeka bara icio na atũhe maĩ ma kũrĩma neke mau mangĩ, tũreke mĩaka ĩngĩ 5 handũ ha gũthiĩ kũrĩma. Unajua analima huu bwana, ushamuona kwa runinga kwa trakta yeye mwenyewe. Sasa hiyo kazi awache, atafanya 32. Kwanza to deal na yeye atengeneze Kenya, Kenya ikue sabamba sawa sawa. Niguo guo kana tiguo? Na mbeca iria areragwo atware aheane rĩ, mũhũre irũhĩ nĩ kũrega kũneana. Bilioni 10 constituency 200 no mone o constituency milioni 100. Ĩnĩo mũndũ ũmwe. Githĩ ti atũnengere gũkũ gwitũ? Waima harĩa ũgaikũrũka kuma plans nginya Gĩthũngũri ndagĩka 5. Ũgatwara nyeni na ũgatwara kĩrĩa kĩngĩ. Na nĩ mwerwo muongerere ciana. Rĩu ongerere mbia cia kahũa, ongerere macani, nĩguo mwĩkĩrĩrwo buruci buruci mũhuko, mũcoke mũciare ciana tũtware thukuru. Na inyuĩ nĩ mũĩ tũrĩ aciari na ti kwenda gĩtanda no ũrĩa twombirwo nĩ Mwathani, kana tiguo? Mwathani amwĩke wega. Ĩĩ.
Kopi Bwana Muchiri, niko na mheshimiwa huyu Mwaura ambaye ni spokesman wetu, niko na engineer Kerago ambaye ni mbunge wetu wa hapa Limuru, niko na Alice Ng'ang'a mbunge wetu wa kutoka kule Thika, niko na huyu mungwana anaitwa Kagombe mbunge wetu wa Gatundu South, niko na huyu Karobio mbunge wetu wa dunia ile, niko na Kororia mbunge wetu wa Gatundu North, niko na mheshimiwa Jane Kagiri mbunge wetu wa kutoka kule Laikipia, niko na Sabina Chege, yeye ni mbunge wetu wa kutoka Murang'a, na niko na ndugu yangu mheshimiwa Kimani Ichung'wah mbunge wetu wa hapa Kikuyu, na yeye ndio leader wa majority.
Si tumesema ni 10 ya kazi, kazi bila breaks. 10, 10, 10, kazi bila breaks. Yote guo. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa ile kazi unatufanyia, na vile umesema Mheshimiwa Rais, hii Lari ndani ya Kiambu pamoja na Githunguri ndio imekuwa nyuma mambo ya barabara, na tunashukuru ile kazi unatufanyia kuhakikisha hizi barabara zote za Mau Mau zimekamilika ili wananchi wa Lari na Githunguri waweze kutembea vile wale wengine wanatembea Kenya ingine. Na sisi tuko na wewe kwa kazi bila breaks na 10 bila breaks. Thank you and God bless you.
Asante sana kwa kutukaribisha hapa Lari. Asante sana kwa kutukaribisha Kiambu. Mimi nawatakia heri, nasema asante sana. Mwathani amurathime. Mungu awabariki. Asante sana and God bless you.